I understand your pain. Nakuelewa. But sasa ishakuwa. But what I know, everything will be fine. Well, guys, dunia iko na mambo. Mkiona mtu amekuwa lesbian, mtu amekuwa gay, msimblame. Though sio tunaunga mtu akuwe hivyo. Jue dunia ni mbaya. Kama mko na bwana wazuri na bibi wazuri, mthank God. So Agi, tuko unaweza rudi Agi mimi alienda hata wapi? Guys, let me tafuta Agi tuone. Kama naweza mkuta at least mjue who is Agi. Agi, sunitie. Nitie Agi please. Sasa tukiwa hapa na Agi sasa mtu mwingine akuje. Ikuwe sijui oh. Sasa nikae na hope wale wameenda. Nitie Agi. We. Kuja mama. Sorry yake. I understand your pain. Pole. Nitakubalisha hii. Usilie. Wanawake wanakuanga strong. Kila kitu itakuwa sawa. Si ndio? Si hivyo umejua ukweli. Msilie. Najua umechoka, najua uko stressful, like najua you are confused. I understand your pain. Like nakuelewa tena sana. Maybe sikuelewi lakini nakuelewa sana. Sawa. Ndio hujatulia, umetoka jana, ndio hiyo hujalala vizuri, ndio hiyo hali imekuwa vile imekuwa, au demu wake je ametokelezea wapi? Like I understand your pain. Nataka at least nisikuache tuende hivyo. Usilie. Don't cry. Sawa.
It's okay.
Maisha inakuanga hivyo. To be a lady si rahisi. Sawa. Mwanamke mtu anapitia changamoto mob, lakini sasa utadu, huwezi jua juu watoto bado anakuhitaji. David amesema sijui ataka. Alafu guys, funny thing, walikuwa na fight, but David was just smiling. Nimeona hiyo kitu, David was just smiling. Like David we? Sasa sijui niseme aje. David alikuwa na smile na akaoka we, akaambia wapigane, wakimaliza wamtafute. David ako na pride, ako na ka pride kengine kingine katamuisha tu. Ako na ka pride sana. Yeye anasema sijui ni account clerk kama amesema vitu gani, mimi sijaelewa vitu zenye amesema, but all in all, Agi, sorry again, sorry. Sawa. Kila kitu kitakuwa poa, amekuharibu nywele. Pole. Watu wako utawapata. Anjua ulikuwa una expect ukuje Kenya, upate Devi ako sawa, upate watoto wako wamekuja wameku hug airport, like nilikuwa najua like uli expect good things, but at the end of it imekuwa vile imeenda. Si ndio? Naambiwanga we have to be ready for anything. Ukuja ukifika Kenya you have to be ready for anything. Ukifika ile airport ya Kenya ile hapo ndio tulikuwa, you have to be ready for anything. Hivyo ndo kuna happening, let me tell you. Mapeni ya watu wengi, but the end of it wamekuwa sawa. Watu nimekuwa nao kwa mikono yangu, they can testify hata kwa comments. Wameanza kwa machungu, they have cried, they have gone through a lot, a lot, hata area yako, they have gone through a lot. But the end of it wamekuja waka succeed.
Lakini sikuamini Devi atanifanyia hivyo.
I know.
Niliamini Devi, nilimwamini.
Ndio hapa alikuwa na smile. Wewe unalia but he was smiling.
Sikujua Devi atakuja kugeuka hivyo. Devi mpaka ameamua kutoa watoto wangu, amekaa mbali na watoto. Ameamua kuoa mwanamke mwingine. Mali yangu ndio wanaenjoy huko. Mwenyewe sina gari, sina chochote. Niko tu vile niko hivi.
Yaani Devi paka hiyo sasa ilikuwa yule dem. Mama, ni ya nani? Devi, yani Devi paka anabaia dem the audacity.
Sina gari.
Na kitu yenye sijaelewa vizuri, dem amesema sijui wazazi wake ndio walifungulia Devi job, like pia ndaka na hiyo dem akikubali kama atakuwa pia mzuri ndaka naye pia nielezee 1 2 3. Mmesikia vile amesema sijui babake alifungulia Devi job, sijui alikuwa anafulia Devi, like sijui wanaishi na Devi kwa nyumba moja. Mi sijamuelewa vizuri, but with the time
Nilienda mpaka kwa nyumba mahali tulikuwa tunaishi.
walihama.
Wamehama wako.
Nje leo umekuwa na long day by the way. Sikupata kwa nyumba asubuhi vile niliamka. Umekuwa na long day.
Siamini mimi.
But itakuwa sawa. But kuna kitu nilidanganya.
Sijiamini. Najutia sana.
Is okay.
Kuja niwe maskini vile niko tu hivi. Unatumia mwanaume pesa ukiwa mbali. Unajua mwanaume utakuja kukaa maisha mzuri. Ameoa, sijui watoto wako wapi, hata sielewi.
Watoto wangu wako wapi? Kuwaita nilimwachia mtoto aje sasa? Umeachia mtu mtoto, umezaa. Tulianza na Devi mbali. Tumesikilizana vizuri, mimi naenda majuu. Ya baki na watoto. Mi natuma pesa ndio nikitoka huko nikikuja at least tukae maisha mzuri. Devi alinigeuka mara moja. Devi hana tofauti na mnyama. Anafanana na kinyonga. Kunigeuka mara moja mpaka hana pete.
Na mbona una pete? Umesema kidole ilinona. Pia na amesema pia kidole yake pia ilinona. I think amesema pia kidole yake ilinona.
Pete yangu ilikuwa na changamoto kidogo, vidole zangu. Tena tukifanya kazi huko hawakuwa wanataka, ilibidi nitoe pete niiweke.
Oh.
Lakini si mbaya. Kama ameamua ni hivyo ni sawa. Lakini itabidi nichukue hatua ndio anipatie document zangu. Sitaziacha ziende bure. Hiyo ilikuwa ni jasho yangu, si yake.
Na kuna mahali unidanganya ukaniambia ati ulikuwa unaongea na kwa video call na nimesikia Devi kila siku.
Tulikuwa tunaongea na watoto. Si kila siku, ilikuwa most in my weekends. Juu watoto wanaishi shule.
Oh. Kumbe si shule, si umesikia?
Weekends akiniambia ameenda Friday jioni kuona watoto shule, alikuwa tunaongea video call kitu saa 2.
Kumbe ni children's home si shule. We, sijui kama ni kweli baadaye anasema kwa children's home, mimi sijui kama ni hasira za Devi.
Sijajua penye amepeleka watoto, lakini kwa hao watoto hawako. Juu mamake tunaongea naye so many times, angekuwa ameniambia watoto wako huko.
Na mbona hukuwahi tuma hata sister yako kama una sister? Utume at least hata mtu wa kwenyu at least aone watoi.
Niliamini Devi, nilijua Devi akiwa na watoto kila kitu iko sawa.
Alafu mama anaishi kwa rental. To make it worse, your mother is sick.
Sasa nilituma pesa zote ndio nikuje at least twende tuone mama. Saizi ndio huyo asharuka. Mi naenda kuanza sufuri. Kwa hizi miaka zote.
I understand your pain. Nakuelewa. But sasa ishakuwa. But what I know, everything will be fine. Si ndio? Kila kitu kitakuwa sawa. Sasa na sio tunakuwa na daktari. Sijui kama utakubali ingilie kati ya kusaidia. Juu hata saizi nikisema saizi ukienda kwa court ama uenda. Umesikia Devi amesema alichoma sijui. Najua utazungushwa. Tangu hizo vitu zikuje utazungushwa, hata uliza my fans, utazungushwa sana. Yes, maybe utapata, simu utapata, you can get them, but through many processes. Utatake over. Unajua wewe ni fan wangu, you have been watching my videos. Tuko na nani anaitwa Dr. Uteo. Sijui kama utakubali ingilia kati ya kusaidia.
Nitakubali.
Juu si mganga, ni daktari anasaidia tu.
Nitakubali. Nitakubali masi.
Si umekuwa umemwatch kwa vipindi zangu sana.
Nimemuocha sana. Nitakubali. Anisaidie.
We, sijui mzaambiaje Devi, najua kama atawatch ama ule demu wake, mimi sijui ni bibi, sijui ni demu, like mimi hata sijui ni nani kwa Devi. Sijui unaweza mwambia aje.
Siwezi sema mwanamke ako na ubaya. Na siwezi sema Devi ako na ubaya.
Mwanamke yeye anasema, lakini with time utajua ukweli juu mwanamke amesema yeye hakujua Devi ako na bibi, hakujua Devi ako na mtoto, wala hajaona Devi kama ako na pete. Like demu yeye anasema yeye ako innocent, but with the time guys utajua ukweli uko wapi, si ndio? So depending vile umemuona unasema aje?
Saizi kitu naweza ambia Devi, anirudishie mali yangu. Na anirudishie watoto wangu juu wangali wadogo, mimi ni wale. Na akiona mali ni ya muhimu, anirudishie watoto. Mwenyewe nitang'ang'ana, nitapambana na watoto wangu. Lakini malipo ni hapa hapa duniani.
Na huyo demu.
Huyo dem naye anafaa, ukikutana na mtu, jaribu ufuatilie ujue huyu mtu wako aje, hata na mtu wako mmoja uongee ujue alikuwa na familia ama amezaa nje. At least vitu kama ujue tu mtu akoje.
At least ujue more about him.
Si ukutane na mwanaume, nyumba iko set, wewe umepata nyumba kila kitu iko. Huwezi jiuliza nani alikuwa analeta hii kwa hii nyumba. Juu mwanaume niko sure haezi kuwa na vitu mingi kwa nyumba, ni kidogo tu. Lakini umepata nyumba iko set. We unapata, unaona ni mwanaume umepata. Wanawake mkae makini sana. Mnakimbilia ndoa za wenyewe. Na unajua ile napitia. Pia we mahali huko utakuja kupitia ile napitia. Juu kama amenifanyia mimi na nimezaa na yeye, nimekaa na yeye, nimeenda kuteseka majuu.
Wewe shinda kwa nyumba utulie. Ama uniambie tufanye aje? I'm here for you. Tufanye aje?
Mimi hapa nitang'ang'ania mali yangu. Kila kitu yangu nitaipata. Nitafight mpaka nipate. Juu mi sikupata time ya kupumzika. Nilikuwa nafanya time kazi mpaka overtime juu ya kupata hiyo mali. Sasa sitakubali Devi abaki na mali yangu akienjoy mimi nikiteseka.
Na nikuulize, mamako vile ulikuwa huko majuu, ulikuwa unamsaidia?
Nilikuwa nasaidia mamangu lakini kidogo sana. Hata siwezi sema nimsaidia juu ni mzazi.
Yaani ile tu kidogo kidogo.
Yaani siwezi sema nilikuwa na maybe eti ile mtoto unaweza saidia mama yako.
Na nikuulize, nani alikupeleka majuu, nani alikufanya, cause najua kwenda majuu si rahisi. Nani alikusponsor, mamako aligharamika ama ni Devi ndo aligharamika ama nani aligharamika?
Hata siwezi sema ni mamangu ama siwezi sema ni Devi.
Ama ni masomo zako?
Juu maisha tulianza nayo na Devi ilikuwa chini sana. Nilipata tu rafiki ndiye akanipeleka majuu.
Oh. We. So ulisomea nursing ndio upata ukaenda kuendeleza masomo majuu ama unataka tu Kenya ukaenda job direct?
Hapana, nilipata at least nilikuwa nishasomea hiyo kitu, lakini sikuwa na ile kumaliza experience.
Experience wale.
Sasa ndio rafiki yangu
So tuseme ni neema. That's neema tu to say.
neema tu. Na nikapata rafiki akaniambia naweza kusaidia, na ikakuwa hivyo, nikaenda tu hivyo.
Mi siwezi kukwambia, I know you have a long way, long journey, and kuna vitu mingi utapitia on the way, si ndio? Hizi mali unasema uko huko unatulia, like unafanya kazi hadi overtime. Unajua majuu kuna ma overtime, unalipwa. I know unasema ulikuwa una work hard sana kuzipata. I know that pain, lazima utafeel uchungu, si ndio? Ndio hizo umekuja Kenya, ulikuwa una expect saizi mko umetulia na watoto wako wameenda out ama kwa nyumba na watoto wako mna relax, watoto wako wanajienjoy, mami, daddy. Ulikuwa unataka hivyo. But imeenda vile imeenda. So for now you have to accept imehappen vile imehappen, but let's fight but you are right back. Si ndio?
Lazima mali yangu niipate. Kila kitu yangu lazima nitakipata.
Sijui kama unaambia fans kitu ama tumalize. Ama uko na kitu kingine unaweza add. Is add. So guys, huyu ni Aggy. How old are you?
27.
27. Umesema uko na watoto wawili.
Kuna watoto wawili.
So huyu ni Aggy, at least unataka kujua more about her, but the more tunaendelea the more tutajuana. So long as mimi nakubali niingilie, mimi nitaingilia because this is my work. I'm here to help people. Despite 1 2 3, mimi napenda tu kusaidia actually. So guys, acha tufike hapo. Pia vile nawaambianga, your advice ndo zinanifanya naendelea, your advice ndo zinanipatia nguvu. So mnipatie that advice, mniambie tufanye aje, niachie hapo ama nisaidie Aggy tusonge mbele. Pia nyinyi mpatie Aggy motisha pia kwa comments. So utapitia comments, at least usome uone vile fans wanakuambia, si ndio? Na najua uko na uchungu, so wewe ndio relax, sitaki uchana Devi. Devi tamshughulikia tukiwa mimi na wewe. So for now, go and relax. Uniambie ilikuwa inafaa ujitengeneze. Go and relax, have your time. Najua sijui kama utakuwa na that roho. Kama ni kulala, go and sleep. Tuamkie tujue tunafanya aje.
Ni sawa, nimesikia.
Si ndio? So everything will be fine, Aggy. We are in this together.
Sawa, nimesikia.
Lazima u have time uende at least utengeneze nywele. Najua ulikuwa busy kwa jiacha. Unaunde makucha, uende ujitengeneze, like uji have you as you, si ndio? So guys, let me close from there. Tunawapenda sana. Subscribe, like and comment. Tufike 50K subscribers by the way, tuko 23 tunaelekea 25, I'm not wrong. Tufike 50 subscribers to celebrate. Nawapenda sana and bye.